Mchakato wa sera na mtaala wa 2014 toleo la mwaka 2023, ambapo tumeshuhudia pia Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi bungeni akiupitisha mchakato, hali halisi ulipofikia ukoje, na sehemu pia mapokeo kwa Watanzania walio wengi, kana kwamba wengi wao kidogo wamekuwa wana maswali ambayo majibu pengine hawana.
Yes. Yes.
Lakini uzuri leo upo Mheshimiwa Waziri, utatueleza kinaga ubaga.
Naam. Naam. Ndio maana nashukuru sana kupata fursa hii na nafurahi sana kurudia tena kama alivyotangaza waziri wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa bungeni kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 Baraza la Mawaziri lilimshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na akaridhia kukubali mabadiliko yaliyofanyika katika sera ya 2014 ya elimu na mafunzo. Kwa hiyo tuna toleo jipya la sera hiyo ambapo kuna mabadiliko yamewekwa na mengine ambayo tumeyaweka hakutekelezwa, sasa tutaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo sera hiyo ipo rasmi. Kuanzia mwakani tunaanza utekelezaji. Swala tunaendaje katika kalenda ya utekelezaji, na ndio maswali makubwa ambayo watu wanauliza Kuna watu wanauliza, sasa nyinyi mmesema kuanzia sasa hivi shule ya msingi miaka 6.
Kabisa.
Kwa nini mmepunguza kutoka 7 kwenda 6?
Kuja 6.
Sisi tunasema tumeongeza muda ambao mtoto atakaa shuleni kutoka miaka 7 kwenda miaka 10. Kwa hiyo tunaenda kila mtoto lazima akae shuleni miaka 10. Ila miaka inayohesabiwa kama shule ya msingi sasa itakuwa miaka 6. Alafu ataongeza form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hatujapunguza muda wa kusoma, tumeongeza muda wa kusoma. Na tumeongeza hivyo kiasi kwamba sasa hivi kwanza dunia nzima karibu nchi zote zinafanya hivyo. Lakini hapo itamsaidia mtu anayehitimu shule ile elimu ya lazima. Maana ukumbuke sasa hivi tunavyotekeleza sasa hivi ni lazima mtoto akae shuleni mpaka darasa la 7. Baada ya hapo tungependa aendelee, lakini hakuna tena sheria inayomlazimisha. Huko tunakwenda kwenye sera sasa hivi itakuwa ni lazima mtoto akae shuleni miaka 10. Ila atakaa miaka 6 elimu ya msingi, atafanyiwa tathmini pale, alafu ataenda form 1, form 2, form 3, form 4, ndio atakuwa amekamilisha elimu ambayo ni lazima.
Kwa maana ni basic education sasa kutoka 6 ile.
Sisi tunaita tu elimu ya lazima, compulsory education. Na by the way, Zanzibar imekuwa ikifanya hivyo miaka yote. Hapa katikati iliongeza miaka kutoka miaka 10 ikaenda 11. Sera yao mpya nayo imekuja imerudi miaka 10. Kwa sasa tutakuwa tunawiana sisi na Zanzibar. Kwa sasa tunaanza lini?
Hilo ndio swali.
Hilo ndio swali. Kwa hiyo watu napigiwa simu bwana. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi yuko la 6 ndio mwisho. Sisi tumeamua utekelezaji wa sera mpya uende hatua kwa hatua. Tumekwepa uzoefu wa nchi nyingine kwamba utekelezaji unakuwa ni yani unafanywa kwa mkupuo, alafu inaleta vurugu sana, kwa sababu mabadiliko ya mitaala chini ya mfumo wa sera yana vitu vingi sana. Ukifanya kwa tutashindwa kumudu. Na hatutaki tuende taratibu sana kiasi cha kusema tunaanza na preschool, alafu akienda darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita.